Uspesho wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Wa kwanza ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, pili ni mwezi wa ugeni wa Mwenyezi Mungu, tunakuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu, mwenyeji wetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Ahsante.
Namba tatu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiye bwana wa miezi. Na namba nne, ndiyo mwanzo wa mwaka. Lakini kwa nani? Tukaashiria kwa yule ambaye ataifunga Ramadhani ilivyo na inavyotakiwa, na akawa ameweza kubadilika.
Ahsante.
Ramadhani ikawa ni chachu ya mabadiliko yake ya kila siku, kimaada na kimaanawi, yani kwa maana mwili wake, milo yake, tembea yake, ongea yake, akhlaki zake yani, lakini pia na upande wa kiroho, namna gani anamwelekea Mola wake, akadumu namna hiyo, itakuwa ni mwanzo wa mwaka wake.
Ahsante. Naam.
Namba tano ni kwamba ndani yake kuna Lailatul Qadri, usiku wa cheo ambao ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo nukta ya kuzingatia Lailatul Qadri tutakuja kuieleza insha Allah mahala pake, na itaelezewa vizuri kunako nukta hii ambayo ni muhimu sana.
Ahsante. Ahsante. Naam.
Lakini nukta ya sita imeteremka ndani yake Qur'an, na tukawa tumekomea hapo.